الصلاة
Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo.
ألا تفوت
Muislamu, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin, Nabiyina Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, leo insha Allah tutakumbushana kuhusiana na mada ambayo ni muhimu katika mada ambazo zinahusiana na swala. Leo tutakumbushana at-tashahhud au kaifiyatu tashahhud fi swala. Muislam unapofika kwenye tahiyatu, ni namna gani ya kusema yale maneno ya tahiyatu, ikiwa ni tahiyatu ndogo au tahiyatu kubwa, kwa maana ile tahiyatu ya kwanza au tahiyatu ya mwisho, ikiwa ni swala ya rakaa tatu au swala ya rakaa nne. Ni maneno gani Muislam utayasema ndani ya sala yako? Maneno hayo yawe ni sambamba na maneno aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislam umemaliza harakati zote za ndani ya swala, kuanzia kusimama, umetoka katika kusimama ukaenda kipengele kingine mpaka ukafika kwenye tahiyatu. Umetoka chini, Allahu Akbar, umekaa tahiyatu. Na katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana namna ya kukaa tahiyatu ndogo na namna ya kukaa tahiyatu kubwa. Sasa insha Allah tutakumbushana baadhi ya maneno ya tahiyatu yaliyothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya tahiyatu yamepokelewa aina tofauti tofauti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na maneno yote ni sahihi. Tutakumbushana baadhi ya maneno kwa sababu ni mengi, kwa sababu lengo Muislamu kati ya haya maneno utachukua yale ambayo yatakuwa ni mepesi kwako Na kuyafanyia kazi. Lengo kabisa ndugu zangu katika imani ni Muislamu ndani ya swala yake awe na uhakika wa kile anachokifanya, kwamba haya maneno ya tahiyatu ninayoyasema ndani ya tahiyatu au ya tashahudi ni maneno ambayo ni sahihi, yamethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Muislamu amekaa kwenye tahiyatu, anaanza kuleta tashahud. Katika maneno ya tahiyatu tunayoanza nayo ni Muislamu kusema attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ndugu zangu katika imani ni hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim katika sahihi zao, Mwenyezi Mungu wa rehemu. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ardah. Hii ni moja miongoni mwa maneno ya tahiyatu. Muislamu kama unaifahamu hii tahiyatu, fahamu ya kwamba upo sahihi, na kama huifahamu basi jitahidi ujifundishe ili uijue na uwe unaitumia ndani ya swala. Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii wanasema wanachuoni ya kwamba asahu ma thabata fi at-tashahhud, yani katika maneno ya tahiyatu yaliyothibiti 100 kwa 100, ikiwemo hii tahiyatu aliyoipokea sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda. Hii ndugu zangu katika imani ni moja miongoni mwa dua za kusema wakati wa mtu kuwa kwenye tahiyatu. Kuna namna nyingine za tahiyatu ndugu zangu katika imani, mfano tahiyatu ambayo kaipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kaitoa Imamu Muslim katika sahihi yake kwa kusema ya kwamba attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni tahiyatu ambayo kaipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, vile vile ni sahihi. Hii tahiyatu ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na ile ilitangulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, yani asilimia kubwa ya maneno yanaingiliana, ila tofauti kidogo ni mwanzo. Ili Abdullah ibn Mas'ud ilikuwa attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat wassalamu alayka. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillahi, alafu anaendelea salamu alayka mpaka mwisho. Ni hadithi ambayo ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim, na ni tahiyatu ambayo imethibiti ndugu zangu katika iman. Vile vile kuna tahiyatu ambayo kaipokea Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda, katika tahiyatu ambayo kaipokea vile vile al-Imamu Muslim katika sahihi yake, na vile vile al-Imamu Nasai katika sunani, na vile vile al-Imamu Abu Daudi katika sunani yake. Katika matamshi ya Aba Musa al-Ash'ari, hadithi aliyopokea anasema attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillahi assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tofauti vile vile inakuwa ni kwenye maneno ya mwanzo. Hii imekuja attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillahi, ni maneno ambayo ni sahihi ndugu zangu katika imani. Haya ni baadhi ya maneno ya tashahud ya atahiyatu Muislam unayasema katika tahiyatu yako. Muislam ukiwa kwenye tahiyatu ya kwanza unayasema haya maneno kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hili ni jambo la kwanza. Vile vile ikiwa ni tahiyatu ya kwanza unayasema haya maneno, na ukiwa kwenye tahiyatu ya pili, kwa maana tahiyatu ya mwisho, vile vile unaanza kusema haya maneno kabla hujaendelea na maneno ya mbele. Haya yanatangulia: atahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu wassalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yanaanza kutangulia. Ukishamaliza haya maneno ya tahiyatu, halafu unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na maneno ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama vile vile yani yamepokelewa katika namna tofauti tofauti, yani yale matamshi yake yamekuja tofauti tofauti. Katika namna ya kwanza ya maneno yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Imamu al-Bukhari na vile vile al-Imamu Muslim, hadithi ya Kabi ibn Ajra radhiyallahu anhu kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii ni hadithi ya sahaba mtukufu Ka'b ibn Ajra radhiyallahu anhu, amepokea namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye matamshi kama hayo. Hii ni aina ya kwanza ya as-salatu ala nabi kwenye tahiyatu iliyothibiti, ndugu zangu katika imani. Namna nyingine iliyothibiti ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, ya Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hii vile vile ni namna ya pili iliyopokelewa katika as-salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallama ndani ya at-tashahhud ya tahiyatu. Aina nyingine ndugu zangu katika imani iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni hadithi ya Abi Humaidi As-Sa'idi radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake na vile vile al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii vile vile ni namna ya maneno ya kusema Muislamu pale atapokuwa katika atahiyatu. Anasema haya maneno ni maneno ambayo yamethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika namna nyingine ya maneno ya tahiyatu yaliyothibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, naye vile vile kapokea kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba semeni Allahumma salli ala Muhammadin abduka wa rasulika kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Haya vile vile ni maneno ambayo yamethibiti miongoni mwa maneno ya tahiyatu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, kuna hadithi ya as-salatu ala nabi ambayo kaipokea sahaba mtukufu Aba Huraira radhiyallahu anhu arda kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mtume amesema, semeni katika tahiyatu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Hii ni hadithi ambayo kaipokea al-Imamu An-Nasai na vile vile al-Imamu kaitaja Ibn Hajari katika Al-Fathul Bari. Ni maneno ambayo yamethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Muislamu ukishamaliza atahiyatu lillahi wassalawatu mpaka mwisho innaka Hamidum Majid, na ukaleta salatu ala nabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid au fil alamin innaka Hamidum Majid. Kisha unaomba dua, unataka hifadhi na ulinzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde kutokana na vitu vinne, kwa sababu katika dua ambazo amezisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba atapokuwa mmoja wenu kwenye tahiyatu basi amuombe Mwenyezi Mungu amwepushe na mambo manne, amwepushe na mambo manne kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa kusema idha tashahada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'i, atapokuwa mmoja wenu kwenye tahiyatu basi atake falyastaidh, ajilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na vitu vinne, kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamati wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal. Haya ni mambo manne Muislam yatakiwa umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapokuwa kwenye tahiyatu, kwamba Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama, Mwenyezi Mungu kwa hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na adhabu ya moto wa jahannama. Unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na moto wa jahannama. Vile vile wa min adhabi alqabri, na jambo la pili unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na adhabu ya kaburini.
Na jambo la tatu, wa min fitnati lmahyi walmamati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na mitihani utapokuwa hai na baada ya kufa kwako. Vile vile wa min sharri fitnati lmasihi dajjal, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe ikiwa utakuwa hai, akuepushe na misukosuko na fitna ya Masihi Dajjal. Haya ni mambo manne ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasema Muislamu akiwa kwenye tahiyatu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haya mambo. Vile vile ndugu zangu katika imani, Muislamu utapokuwa katika tahiyatu, ile tahiyatu ya kwanza unasema tahiyatu lillahi wassalawatu tayyibatu mpaka mwisho, halafu unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye tahiyatu ya kwanza, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mpaka innaka Hamidum Majid. Ikiwa ni sala ya rakaa tatu, mfano ni magharibi, zile rakaa mbili za mwanzo umemaliza kusema haya maneno, unafika unasimama. Ukija katika rakaa ya mwisho ya tatu au katika sijida nini, katika tahiyatu ya mwisho, baada ya kusema tahiyatu lillahi mpaka mwisho na Allahumma salli ala Muhammad mpaka innaka Hamidum Majid, kisha unaongeza sasa dua. Hapa kwenye tahiyatu Muislam unaomba dua yoyote yule unayoitaka, kumwomba Mwenyezi Mungu akupe mambo ya dunia, Mwenyezi Mungu akupe mambo ya akhera, yote unayasema Muislam ukiwa katika tahiyatu. Haya ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na katika dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadhi azisome, ya kwamba atapokuwa katika tahiyatu asisahau kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie niwe ninakutaja sana. Maanake jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu ni kutaka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa shukrika, na kuwa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa husni ibadatika, na kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni mwenye kufanya ibada vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Muislamu upo katika tahiyatu, umenyoosha kidole chako, na ukiwa kwenye tahiyatu unasema haya maneno yote huku unaangalia kwenye kidole, unaangalia kwenye kidole, unasema haya maneno mpaka mwisho. Ukishamaliza haya maneno ya tahiyatu, kinachobaki ni kutoa salamu. Ndugu zangu katika imani, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutakumbushana namna ya kutoa salam ndani ya swala. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ndani ya swala zetu tuwe tunasema maneno ambayo yamethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala yale mapungufu yanayopatikana ndani ya swala, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na mapenzi yake atusamehe. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache insha Allah tutakutana tena katika kipindi kingine. Nasema subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع